Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na DIAMOND Platnumz pamoja na binti ambaye siku za nyuma mwaka jana by the way, au sio?
Ilikuwa mwaka jana ya.
Mwaka jana bwana, tuliweza kuwaletea story kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kutangaza baadhi ya kolabo ambazo ataenda kuzifanya, unaona, na alitaja wasanii kutoka katika mataifa tofauti tofauti.
Yeah.
Alitaja kutoka JAMAICA, alitaja kutoka Nigeria, alitaja kutoka Marekani, alitaja wasanii kutoka nchini hapa Tanzania, alitaja kutoka Kenya.
Okay. Yep. Tanzania. Mm.
Walitaja watu wengi sana.
Yeah.
Unaona, sasa moja kati ya binti ambaye Tanasha Donna Oketch alimtaja kwamba atafanya naye ngoma ni huyu wa JAMAICA anaitwa SHENSEEA. By the way, huyu binti amechanganya, sio?
Yeah, yule na Korea.
Ana Ujamaika na Ukorea kwa ndani.
Mm.
Sasa huyu mdada pia alitajwa na Tanasha Donna Oketch na tulikuwa tunaona kabisa kwamba ukaribu upo.
Tulikuwa tunaona hadi Tanasha sometime anaposti kwenye Insta story na nili nyimbo za huyu dada.
Nyimbo zake alipokuwa akitoa na nini, unajua zile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukaribu ulikuwepo tena mkubwa tu kati ya huyu SHENSEEA pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch, yeah.
Lakini hatujui sasa kwamba wameshafanya ngoma au bado hawajafanya. So unajua tena mambo ni process ndugu yangu.
Okay. Ya kabisa, afu mbaya zaidi unajikuta yuko mwingine yuko JAMAICA.
Huyu yupo Kenya, huyu JAMAICA.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kabisa.
Unaona wapi na wapi sasa. Kwa hiyo inatakiwa yani mambo yanaenda mdogo mdogo.
Kweli.
Kwa mashabiki mnakuwa na subira kwenye kolabo kubwa kama hizi, lakini tunatumaini 2021 ambapo alisema kwamba atatoa album au sio?
Anatoa albamu ya mwaka huu.
Kwa tutatarajia mambo mazito, mambo makubwa. Tanasha Donna Oketch atatu surprise.
Yeah, sure.
Sasa DIAMOND ameingiaje kwa huyo mdada?
Okay.
DIAMOND bwana ameonekana design kama kumbe na yeye ana ukaribu na huyu mdada.
Mm.
Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Comment zipo aina mbili. Kuna wengine ambao wanamshadadia waingia katika mapenzi.
Yep. Mahusiano.
Yana si watu wako yani mtu yoyote ambaye wakimuona DIAMOND ananyemelea nyemelea wanamwambia baba chukua hiyo pesa.
Ah, jamani. Kwa manake yani Mondi siji mapema sana.
Chukua hiyo pesa baba. Baba chukua hiyo pesa.
Kwa manake wanamchukua kama vile Mondi yeye hana marafiki wa kike, wale wa kawaida tu yani, wale washikaji. So unajua unaweza kuona
Washikaji zake sio wanaeleweka.
so unajua kuna wengine hata kuna wakuta wengine hata wako nje ya nchi, wako wapi nini.
Wakina Gigy Money. Akina Shakiz au ni washikaji.
Lakini kwa mfano kwa sababu kwa mfano ile siku ile tu amempost yule nani Patricia, si Patricia, watu wakaona alafu anamshukuru yani wakaona ah, Mondi tayari hapo.
Patricia.
Kwanza kwa nini anamshukuru? Kwa nini ameweka emoji ya kushukuru? Nini kwanza amaanisha? Watu kwanza kujiongeza wenyewe, itakuwa kalala kwa Mondi, alafu anaamka asubuhi DIAMOND anamshukuru. Itakuwa DIAMOND kuna kitu amefanyia yule mwanamke au kuna mwingine labda amemuomba kwa video vixen na amekubali, ndio maana DIAMOND anashukuru. Kila mtu alikuwa anaongea la kwake.
Kila mtu alikuwa anaongea la kwake.
Mm.
Sasa SHENSEEA bwana yeye ameweza tu kuposti video yake, alikuwa anacheza nini TikTok, unajua?
Yeah.
Burudani anavaibika. Yes, mdada huyu alafu ni mdogo bwana, 96.
96 bana, lakini 96 madada siku hizi eh?
Jaribu kufuatilia bwana, mdogo sana. Watu wanawahi kufanikiwa bwana.
Oh, Tanasha ni mkubwa kwa huyo mdada. Tanasha wa 95, huyu 96. Ah, lakini si madada wanafanikiwa eh?
Unaona?
Mm.
Sasa baada ya SHENSEEA kuposti hiyo video, DIAMOND akaja akaweka vimoji fulani vya love nyingi sana.
Mm.
Love, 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 love.
Yaani kama alivyofanyia kwa Tiffah.
Kama anafanya malavu tu.
Yaani upendo.
Aandiki chochote.
Mm.
Maupendo.
Anamwaga tu upendo pale nini alafu anaondoka.
Alafu anachapa mwendo. Sasa baada ya DIAMOND kuweka hivyo, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba karibu sana JAMAICA brother. Kwa sasa kwamba make hit with her. Kwa sasa kwamba the king of Africa. The king of Africa. Kwa sasa kwamba DIAMOND Platnumz gonga baba. Kwa sasa kwamba DIAMOND unataka kuchapa hii mali pia. Akaweka kimoja fulani cha kushika kichwa mikono kichwani, mikono kichwani mama.
Da. Ni kwamba anachanganyikiwa. Wewe kaka ni noma. Kama umeshafika na huku.
Diamond, unataka na huku.
Na huku tena ufike.
Bora hata huyu aliyesema kwamba DIAMOND Platnumz make hit with her. Bora hata huyu fanya ngoma.
Fanya ngoma. Ya bora hata huyo.
Kwamba kwa vile wote ni wasanii.
Wote ni wasanii na mmekutana.
Fikiria katika positive basi.
Ya, yani watu waga wanafikiria huyu ni msanii, Mondi ni msanii. Huenda DIAMOND pia anafurahishwa labda na uimbaji wake, ndio maana anamfuatilia.
Wenda.
Kwa sababu mimi nibidi niangalie kabisa, je, huyu hapa mdada kamfollow DIAMOND, lakini nimekuta Yaani kwa mtu hajamfollow Diamond huyu mdada huyu ShenSEA.
Wenda. ShenSEA.
Hajamfollow sana, nikasema labda Diamond waga namkubali. Unajua kwa mfano anaposema Diamond kama mimi nampenda sana Usher Raymond yule. Ni mtu ambaye kidogo huwa namfuatilia sana. Unajikuta mshikaji Mondi anamfuatilia mshikaji kuliko mshikaji hata huenda hata amjui, anamchukua tu poa. Sasa watu wanakuwa wanachukulia in a negative way sana kwamba Mondi huyu mwanamke tena anataka pige mimba. Kwamba piga mimba Mondi twende zetu.
Jamani.
Karibu Jamaica.
Jamani.
Tayari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba kaka, hiyo gari ni yako. Chapu chapu before haijaibiwa.
Ni watu wako moto.
Sema haraka haraka mzee baba.
Yaani Watanzania wanatembea. Wanatembea.
Acha.
Acha.
Alafu popote penye Mondi wapo.
Watanzania wengi sana wanatia timu. Hapo ndo nashindwa kuelewa.
Wapo.
Yaani mpaka unajua mpaka hawa hata wa nje wanaweza kusema da, mbona yani amekuja tu comment huyu hapa lakini replies ambazo zimeonekana zipo nyingi.
Wanafuatilia.
Alafu unakuta hata haelewi kinachoandikwa ni nini sasa. Twende kazi.
Kwa mdada anashangaa tu vita imekuwa ni kubwa.
Nyingi afu hata haelewi yani anatamani hata ajue nini kinacho wanasema nini, wanajadili nini hawa watu hawa.
Huyu mwingine sasa kwamba akikureply nikulipe. Anamwambia Diamond akikureply huyu mdada mimi nakulipa.
Lakini Naona amekausha bana.
Hajamjibu bwana. Kwa hiyo huyu jamaa alijuaje?
Huenda alikuwa ameshaona dalili kwamba au waga anapita kwenye page ya mdada anaona kama huwa ajibu ovyo ovyo watu. Ndio maana amesema kwamba akikureply nitakulipa.
Huyu mwingine sasa kwamba Diamond hope kuna hit coming soon, kwamba hope kuna hit coming soon with Shengang.
Sasa Kama kuna hit mbona hajaja kujibu?
Shengang.
Hajaja kusema kwamba yes Diamond Platnumz si ngoma mpya tunaachia. Hajasema hata.
Unasema kwamba brother na wewe umeona
Nini hiyo?
Brother alipokuwa anacheza cheza pale
Si hatari sana. Mtoto anajua kucheza.
Anamwambia Diamond Brother na wewe umeona.
Na umeona. Na umeona.
Umeingia sasa kwamba Diamond kaka ndio new material nini?
Atuambie. Sisi tujue bana kwamba sasa hivi sasa kama mfano sendo ikatokea, halafu ni rafiki yake na Tanasha Donna. Itakuwa ni moto.
Sasa kwamba ucheleweshi Diamond. Tunakufahamu.
Au kaacha kumjibu kwa sababu anajua kwamba wewe ulikuwa unatoka na Tanasha, kwa hiyo tena nikikujibu mimi hapo itaonekana Na shoga yangu namharibia bidhaa.
Si kazi. Sasa kwamba hii ndio chombo ya vyote.
Chombo ya vyote.
Yaani inamaanisha nini wewe?
Sielewa kwamba anachukua chukua.
Kwamba hii ndio chombo ya vyote. Yaani kwamba hii ndio inaonekana kali kuliko wote.
Okay, wale wote ambao washawahi kupita kwa Mondi. Wenda.
Unasema kwamba my nigga Diamond Platnumz, welcome to Jamaica. Kwa sasa kwamba Diamond kaka mkubwa, kwa sasa kwamba Bini Platnumz Simba kashindwa kujizuia.
Imebidi aje.
Kwa sasa kwamba Diamond, hili goma letu baba, tulichukue.
Atoe neno.
Tulichukue kaka, kwamba hili goma letu baba tulichukue kaka.
Watu wanapenda, yani watu wanaga misimamo yani. Sasa Mondi mara mchukue Zari, mchukue Tanasha, tena huku wengine wanafika tena chukua huku. Jamani.
Huyo sasa kwamba kaka wa taifa tumekushtukia Simba mawindoni.
Kashaingia mbuga za wanyama kutafuta swala.
Ana comment. Anapita pita.
Check check tu ana check nini sasa hivi ndio muda wa kutafuta. Anatega nyavu.
Sasa kwamba da Simba mawindoni. Sasa kwamba it's Platinum washa moto. Washa moto kaka, kazi ni kisang'aa hii. Kuna sasa kwamba fanya mpango uchukue chombo hiki brother.
Unakielewa watu.
Yeah, fanya
Mashabiki wameshapitisha.
Yeah.
Da, hawana hawachelewi. Hatari sana. Sure.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.